Zinashika kwenye WaksTikiTaka.
Yaman, leo tumekam hapa, tuko na Njane, tumekam kwenye newsroom as you see. Tumekam kuonyesha kupika news. Mkicheki watu wa news wanakuja tu kwa studio. Leo tumekam newsroom tuone vile zinapikwa, zinakarangwa, zinaekelewa kitunguu, nyanya, nini nini. Au sio Njane?
Na kachumbari pia usahau.
Na kachumbari hapo juu ndo hiyo sasa.
Kama vile unaona huyu anaitwa Gentrix, eh? Ni msomaji study Hat 96, yani hatufai kusema tu hot, tunasema hat.
Hot 96. Yeah, man. Hot.
Ni station zote za Royal Media Services.
Yeah, man.
So Radio Citizen iko hapo. Kama kwa mfano news ambazo tumesoma saa 6, muktasari wa dira ndio huo.
Yeah, man.
Alafu hapa huwa zote zinakuja kupitia email na pia ambazo ma editors wetu na ma reporters wanatuandalia kuhakikisha kwamba taarifa ambazo zinakuja zinapikwa kisawasawa.
Yeah, man.
Kukuja kutoka mashinani zinapitia kwa Lincoln Njogu pale ambaye ni mhariri.
Ndio mhariri mwenyewe.
Sasa huyu ndio mhariri, anaitwa Lincoln Njogu. Kwa hivyo taarifa ambazo umekuwa ukisikia ambazo zina uketo, mnato wa aina yake, zina mvuto, basi zinapitia kwake. Ndiye anafanya sasa kile chakula ambacho kinapakuliwa kinakuwa sawa sawa. Ama ni aje?
Kweli kweli kweli.
Nimekupeleka na Rieng, eh?
Ya, sasa hiyo lugha ndio sielewi. Hiyo lugha ndio sielewi. Mimi niulize Kiswahili lakini hiyo lugha yako sielewi. Hello.
Ni simu ambazo tu wanapokea.
Fine.
Chumba cha habari unajua kina shughuli nyingi. Bidii ya mchwa. Ma reporters, wale wanahabari, kwa mfano kama hapa kuna Vincent Afande. Huyu ndio senior reporter wa masuala ya siasa. Ama ni aje mgwiji, eh?
Umesema.
Sasa wao ndio huwa wanafanya hii kazi yote.
Oh, kuna mwanahabari hapa.
Sasa huyu taarifa zote ukitaka kusikia Tialala, Tibim, tuko pamoja ama tuko pamoja, ukitaka kusikia BBI zote. Ukiangalia kwa mfano kama sasa hapa kuna Bahari, huyu anaitwa Marevu, kuna Emma Marevu ambaye vile vile ni mwanahabari wetu pia wa Radio Citizen ambaye juzi tu ameshindia tuzo kubwa sana pale. Hapa ni Mutinda wa Musi FM, kuna Ken Muga tunamuita daktari hapa, Waramogi. Ndio vile vile anasimamia habari za Ramogi. Anaitwa Fidelis Ng'ang'a wa Inooro FM. Huyu ni bingwa anaitwa Simiyu Wanjala. Sasa huyu ni kati ya maripota wetu ambao wamebobea kwenye fani hii. Huyu anaitwa Crispinas Juma. Huyu naye ni anafanya stesheni ya Mulembe. Vile vile magharibi mwa nchi kuna Oyondi hapa. Anaitwa Oyondi Imbuki. Huyu ndio sasa anakupeperushia taarifa kwa stesheni ya Vu. Milton anafanya stesheni ya Ramogi FM. Matthew Kutai yeye ni mhariri wa taarifa za sport. Huyu anaitwa Njeri Ngugi. Taarifa zetu za kidijitali, unajua sasa siku hizi vijana lazima wapelekwe na Rieng, eh? Sasa taarifa zote kwenye mitandao wanasema ni digital platforms, eh? Huyu ndio mhariri mkuu anasimamia zote. Ukiangalia taarifa zina trend kule, basi huyu ndio sasa mpishi. Pia soko la hisa la Nairobi, masoko kule mashinani, mauzo yakoje, bei ya viazi, bei ya nini, kusikiza biashara zinafanyaje, uchumi wa Kenya unaimarika ama unadidimia, mfumuko wa bei za bidhaa, Waingereza wanasema inflation imefika wapi? Kefa Mudore ndio huyo. Mmoja anaitwa Rosi Ochieng. Basi huyu ni wa stesheni yetu ya Mulembe FM si wa Radio Citizen baada ya kuandaa taarifa. Wanasema ni jikoni la chumba cha habari. Sasa hivi tunaenda kuwapekulia wananchi ambao ni wasikilizaji wetu nyeti. Najua kwamba muda umewadia, lakini sasa kabla dakika 2 hivi saa 7 zigonge, hebu tuingie tuweze kujionea ni kipi ambacho tutaenda kupakulia taifa, tukiendelea kuwasomea dira ya saa 7 za mchana. Ahlan wa sahlan, popote ulipo, hujambo na karibu.
Chama cha walimu wa shule za upili na vyuo vya kadri KUPPET kinalalamikia hatua ya serikali ya kuchelewesha pesa kwa shule za upili za umma humu nchini. Kupitia katibu mkuu wa Akelo Misori, chama hicho kinasema kuwa shule kadhaa sasa hivi zimeanza kuathirika na tatizo la ukosefu wa pesa, hali ambayo huenda ikawa na athari zaidi siku za usoni.